Heri ya mwaka mpya na karibu katika kipindi cha Yaliyojiri ambapo utapata fursa ya kufahamu muhtasari wa matukio yote yaliyojiri ndani ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kipindi cha mwezi Januari kama yanavyoletwa kwako nami Omari Mtamike. Tuanzie huko mkoani Kagera ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli ameisifu safu ya uongozi wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kazi kubwa wanayoendelea kuifanya katika kuhakikisha wanamaliza changamoto za wafugaji.
Mkiwalinda hawa wafugaji wakapata maeneo ya kufuga, kwanza watapata maziwa, watapata nyama wa Tanzania, na wanaweza wakauza nje na serikali ikapata kodi. Nashukuru sana mwelekeo huu, lakini namshukuru sana katibu mkuu wako Mmasai huyu anapenda mifugo na nimekuwa nikimuona anazunguka zunguka. Endeleeni kuijenga vizuri sekta hii ya mifugo.
Tukirejea hapa jijini Dodoma, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki amewataka viongozi wa ngazi ya mkoa, wilaya na halmashauri kusimamia kikamilifu karantini zilizowekwa na wizara hiyo ikiwa ni sehemu ya jitihada za kutokomeza ugonjwa wa homa ya nguruwe.
Nitoe wito kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wetu wa halmashauri, hasa zile zilizoathirika na ugonjwa, kusimamia kikamilifu karantini zilizowekwa na wataalamu wetu.
Huko jijini Dar es Salaam, Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Pauline Philip Gekul amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ilala kuhakikisha amemlipa mkandarasi wa machinjio ya Vingunguti fedha anazodai ndani ya siku 7 ili aweze kukamilisha kazi iliyobaki.
Kwa mkurugenzi, kwa sababu leo ni tarehe 8 na 15 toa 8 unapata ngapi? Ndani ya siku 7, wiki moja, certificate zenu zitalipwa mkandarasi. Nendeni mkakamilishe hii kazi ili ndani ya muda huu mfupi ambao Mheshimiwa Rais alishatoa maagizo, maelekezo yake yameshatekelezwa.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki amewataka wakulima na wafugaji wanaofanya shughuli zao kwenye maeneo wasiyoruhusiwa kuondoka mara moja na kuwataka wafuate sheria, taratibu na kanuni za nchi bila kuingiliana kwenye maeneo yao.
Ni hivi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, ninaomba nielekeze hivi: wale wakulima walioko kwenye maeneo ya wafugaji hawaruhusiwi kulima huko. Mkilima huko mnalima kwa hasara yenu, kwa sababu ni eneo la wafugaji. Sasa ardhi inayotumiwa na wafugaji inatumika kwa ajili ya malisho ya mifugo yao.
Tukirejea jijini Dodoma, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya uvuvi Dr. Rashid Tamatama amekabidhiwa gari jipya aina ya Toyota V8 VX GXR litakalotumiwa na ofisi yake katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali.
Asante sana Darham. Mimi niwapongeze tu kwa juhudi zenu mlizofanya katika mchakato wa kuyapata haya magari. Kama ulivyosema tuna magari 10, tulipata matatu wiki mbili zilizopita, leo tumepata ile la katibu mkuu. Kwa hiyo naomba tu muendelee na huo mchakato kuhakikisha yale magari yetu 10 yanapatikana. Sekta yetu ina upungufu mkubwa sana wa magari, vitengo na idara hazina magari. Kwa hiyo angalau haya 10 yatatusaidia kupunguza. Angalau na mwakani labda tunaweza tukaweka kwenye budget kama hazina wakituruhusu tununue mengine. Kwa kweli kuna upungufu mkubwa na kazi zetu nyingi zimesimama kwa sababu ya kukosekana kwa haya magari. Kwa hiyo muendelee kuyafuatilia yale ambayo yamebakia ili tuyapate, lakini vile vile muasisitize, nyinyi ndio mnao control madereva. Madereva wetu wawe waendesha magari vizuri ili yaweze kudumu kwa muda mrefu, yaweze kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Na sasa tuelekee huko jijini Mwanza ambako Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki amewataka wafanyabiashara wa minofu ya samaki kutumia viwanja vya ndege vilivyopo hapa nchini kusafirishia minofu hiyo kwenda katika maeneo mbalimbali ya ndani na nje ya nchi.
Tungependa kuona usafirishaji wa minofu ya samaki unafanyika hapa nchini kwetu badala ya kufanyika nchi za jirani, badala ya kusafirisha kwa malori kutoa hapa kupeleka mahali pengine.
Basi watumie viwanja vyetu vya ndege kusafirisha hii minofu kupeleka kule kwenye soko lao, kwa sababu inawezekana kabisa kuwatoa samaki kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza. Uwanja wa ndege wa Mwanza umepandishwa ngazi, ni wa kimataifa sasa hivi, ndege yoyote inaweza ikatua hapa. Kwa hiyo waangalie ni kwa namna gani kwa kutumia chama chao kwamba waanze kusafirisha samaki au minofu ya samaki kwenda nje ya nchi kupitia viwanja vyetu vya ndege hapa.
Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Pauline Philip Gekul, ameutaka uongozi wa chama cha wafugaji nchini CCWT kuhakikisha wanatumia imani waliopewa na wafugaji katika kuwaletea maendeleo na kuwasaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili.
Wafugaji wamewaamini, wanategemea kwamba mtakuwa mwarobaini wa matatizo yao, na mwisho wa siku mfugaji wa Tanzania kupitia uongozi wenu na kushirikiana na wizara wanategemea kuona kwamba changamoto zao zimeondolewa. Hongereni sana sana sana. Lakini pia hongereni kwa mikakati ambayo mnayo mkishirikisha mabenki na wadau mbalimbali ambao mnadhani wanaweza wakawasaidia katika sekta hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze kwa kualika benki na taasisi zingine. Naamini hapa kwenye kikao hiki ni mahali ambako mtachakata hata hizo terms na conditions kwa ajili ya taratibu hizo za bima, elimu, mikopo kwa elimu kwa wafugaji, lakini pia na jinsi gani ya kuboresha sekta hii. Hongereni, mmeanza vizuri, na kama mlianza zamani basi muongeze kasi ili na mabenki mengine tuweze kujua kwamba wao wana nini kwa wafugaji wetu.
Tukisalia hapa hapa jijini Dodoma, wataalamu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi wanaoshughulikia sekta ya uvuvi wameandaa mwongozo wa kusimamia uvuvi ambao utasaidia kuendelea kuboresha sekta hiyo.
Imepelekea kuwa na mwongozo maalum kwa ajili ya kusimamia namna bora ya uvunaji wa rasilimali iliyopo katika maeneo haya. Ili kukabiliana na changamoto hizi, ndugu washiriki, serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeendelea kubuni, kuandaa na kutekeleza mipango, mikakati, programu na miongozo mbalimbali ya kuhakikisha kwamba rasilimali zetu za uvuvi zinasimamiwa, kuendelezwa na kutumiwa kwa njia endelevu.
Kwingineko, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki amezindua mwongozo wa utoaji wa chanjo dhidi ya magonjwa ya mifugo nchini wenye lengo la kuhakikisha sekta binafsi na za umma zinajua haki na wajibu katika zoezi zima la utoaji wa chanjo na kuhakikisha afya ya mnyama inabaki salama.
Mambo ya msingi kabisa kwenye jambo hili ni afya ya mifugo ilikuwa hatarini. Ni kweli utaratibu wanafanya halmashauri na lakini uko gizani gizani, hauko wazi sana. Kwa ndio maana tukasema sasa ni muhimu tuwe na mwongozo huu ili uweze kutuelekeza namna ya kufanya. Sasa chanjo ikifanywa vizuri na kwa usahihi kabisa bila makosa makosa tuliyokuwa tunayaona, tunaweza kuwa na ng'ombe walio na afya bora.
Wakati huo huo, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki ameagiza kukamatwa kwa watuhumiwa 67 wanaojishughulisha na utoroshaji wa mifugo.
Kuna hao watuhumiwa 67 ambao wameonekana kwenye taarifa, majina yao yapo, mahali wanapokaa. Bahati nzuri imeonyesha vizuri, wanafahamika wanakaa wapi. Mimi nitoe wito kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na wale wote wanaohusika, hawa watu 67 waanze kukamatwa ikiwezekana leo.
Kufika hapo yaliyojiri kwa mwezi Januari hayana la ziada. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, jina langu ni Omari Mtamike.